Jemedari Saidi Kazumari ni miongoni mwa watu wa mpira ambao wamekuja kutazama mechi ya Namungo na Simba, ambapo kwa bahati mbaya kwa Simba ametoka sare tena. Anapoteza alama 4 ndani ya michezo miwili. Nini tathmini yako?
Kwa nini bahati mbaya bwana? Kwani Simba wao wana haki ya kushinda tu?
Si ndio malengo yao na mashabiki wamekuwa wakilalamika hivyo.
Namungo wana malengo? Au malengo ya Namungo yanakuwa kufungwa? Kila mtu ana malengo yake. Mimi sidhani kama ni ukisema ni bahati mbaya, isipokuwa labda tuseme Simba wamecheza vibaya. Ndio maana wakupata matokeo hayo, wewe unadhani ndio ingekuwa bahati nzuri. Wamecheza vibaya, hawajaunga bado, na psychologically utegemea kitu kama hiki kitokee. Mambo mawili, either una overjoy au unakuwa demoralized kwa matokeo yaliyotokea mechi iliyotangulia walipofungwa mabao 5 na mtani wao. Kwa timu kama hii ingekuwa demoralized. Kwa hiyo ni kazi ambayo inapaswa kufanywa na benchi la ufundi. Mwalimu alipaswa kuinua morali ya wachezaji kwa sababu kwanza wamefungwa kipigo cha aibu, lakini pili kukawa na maneno mengi kwamba kuna hujuma, kuna hivi, kuna hivi, kuna wachezaji wanachunguzwa, so and so and so, maneno yamekuwa mengi. Wachezaji tuko nao mitandaoni humu, tuko nao mitaani, kwa na wenyewe wanapata hizo taarifa. Lakini pia kuna walimu wao wameondoshwa. Yaani ni kutia chumvi kwenye kidonda na walimu wameondoka. Kwa hiyo lazima mioyo yao itakuwa iko chini. Kwa hiyo ilipaswa kufanywa kazi ya kisaikolojia, na tunaamini kwenye coaching mwalimu ndo psychologist namba 1. Kwa hiyo mwalimu Kadena alikuwa anapaswa kuinua mioyo yao ili waje hapa waipambanie timu. Lakini kwa bahati mbaya sana ungeweza kuona dakika za mwanzo mwanzo wamejitahidi, baadaye wakakatika, wakafungwa goli, wakafa kabisa. Ulikuwa wangeweza kucheza hivi kwa muda mrefu kama sio improvement iliyotokea dakika za mwisho mwisho kabla mpira haujamalizika, baada ya kuingia kina Boko na nini, walau ungeweza kuona kwamba wakapata hilo bao moja.
Baada ya sare hii mashabiki wamekuwa wakilalamika kupiga kelele sana kwamba viongozi wao hawatoshi, kwa maana Murtaza Mangungu na Try Again. Mtu pekee ambaye hawamsemi vibaya pengine ni mwekezaji Mohamed Dewji. Unadhani shida iko wapi?
Kama Try Again ni sehemu ya tatizo, basi Mo ni sehemu ya tatizo. Kwa sababu labda Simba wenyewe hawajui katiba yao inataka nini. Mwenyekiti wa bodi tangu baada ya Simba kuingia kwenye mfumo huu alikuwa ni Mohamed Dewji. Mohamed wakati huo Salim alikuwa anamalizia kipindi cha kuongoza wenyekiti wa Simba, kwa maana ya wale wanachama wapiga kura. Lakini baadaye yeye akawa anaingia kwenye bodi Salim kutokea huko kama anavyotokea Mangungu. Sio? Baadaye wakati Mohamed anajiuzuru, anaacha yeye kwa upande wake akamteua Salim. Kwa hiyo mtu anayeshikia maslahi ya Mohamed ni Salim. Kwa hiyo kama Salim ni tatizo, basi tatizo kubwa ni Mohamed, kwa sababu ndiye aliyemweka, ndiye yuko kwa upande wake, na kama anaona ni tatizo, yeye ana mamlaka ya kumtoa. Lakini unapomuona Salim akiongea au akifanya majukumu yake, maana yake unamuona Mohamed. Na unapomuona Mohamed, maana yake ndio unamuona Salim. Lakini Mangungu ni mtu tofauti, ni mtu ambaye hana nguvu kikatiba. Yaani hivi alivyo Mangungu leo, hayuko kwa sababu amependa, yuko kwa sababu wana Simba walipenda, tena wanachama walibadilisha katiba, wakakubaliana kwamba timu yetu iende kwenye mfumo huu. Mwenyekiti wetu wa klabu awe mtu tu anaingia kwenye bodi, anakaa kama mjumbe, hana nguvu yoyote. Sio Mangungu, ni wanachama wa Simba ndio walikubaliana. Bahati mbaya mpira wa nchi hii una watu wengi wajinga. Wakati Simba wanabadilisha katiba na watu walikuwa wanawaambia mnafanya makosa A, B, C, D, wakasema majibu yalikuwa mepesi tu. Sisi tuna furaha na kwenye mpira sisi tunataka furaha, mwacheni Dewji afanye chochote anachokitaka. Leo Simba inapata karaha tena, sio furaha. Sio kinachokupa furaha kitakupa na karaha pia. Kwa hiyo leo wanapata karaha. Sasa ndio wanakumbuka kwamba bwana mwenyekiti wetu anapaswa kuwa na nguvu. Lakini hizo nguvu huwezi kuzipata leo kwa sababu nikawa unadai keki ambayo haipo, umeshika mkononi, umeila, imemalizika, alafu unasema keki yangu iko wapi? Sasa iko wapi vipi? Na umekula umemaliza. Ndio wanachokifanya Simba. Aidha watu hawajui au hawakujua walichokuwa wanapitisha wakati ule ni nini. Hiki kinachotokea ndio walichopitisha. Yaani Mangungu wewe unampata wapi? Matukio yote makubwa ya Simba humuoni Mangungu, unamuona wapi? Kwa sababu hana hayo mamlaka. Sio mwenye mamlaka ambaye tumemuona mara ya mwisho hapo wakati ya tukio kubwa ni AFL. Alitambulishwa Mohamed Dewji hapa kama mwenyekiti wa Simba, tena anatambulishwa na rais wa CAF, anamtambulisha Mohamed Dewji kama ndio mwenyekiti wa Simba. Kwangu mimi haikuwa shida kwa sababu yeye ndo mwenyekiti, anatokana na upande mwenyekiti anakotoka. He was happy. Kwenye tukio la Simba Day, Mangungu, you couldn't see him anywhere. Ilikuwa ni Salim, ilikuwa ni Mohamed. Na Mohamed akashuka chini akatoa na hotuba mbele ya rais, si ndio? Leo kwa nini inapokuwa shida anatafuta Mangungu? Kwa hiyo timu ikiwa inapata vizuri ni Mohamed na upande wake, na timu ikifanya vibaya ni Mangungu na wanachama, si ndio? Wanachama aidha wanatumika na wajua wanatumika, au wanafanyiwa vitu kwa kupewa rushwa tu, kwa sababu ni vitu vya yani havipo. Nimesikia, nimeona somewhere watu wanajiita wazee. Wale nilioona ndo wazee wa Simba. Yani Simba haina wazee. Ustazi anaweza kuwa mzee Simba, yani yule ni mzee kuliko ni dalali. Haiwezekani hivi vitu, kwa sababu ni wahuni tu fulani wanasema sisi tunaipiga. Aidha wanatumika kwa kujua au wanatumika wakiwa hawajui. Kwa kuna tatizo lipo na mwenye tatizo hawataki kumuidentify. Tatizo sio Mangungu. Yaani Mangungu yuko hivyo alivyo.
Tatizo nini?
Tatizo A, tatizo liweza kuwa katiba ambayo imemnyima Mangungu nguvu. Lakini pili, tatizo liko upande wa wafanya maamuzi ambao ni uwekezaji, ndio wenye mamlaka, ndio wenye maamuzi. Ndio tunasikia nimetoa hela, si nimefanya hivi, lakini ukweli huko mwingine inawezekana ukutoa hela, inawezekana haya yanayotokea ni kwa sababu yako wewe. Kwa Simba wanapaswa kukaa chini na kutathmini tatizo letu kweli Mangungu. Hivi kuna mtu anafikiri kwamba eti Mangungu akiondoka ndo wale watacheza vizuri kiwanjani? Sidhani, I don't think so. Kwa hiyo watu wanapaswa kuidentify tatizo kama lilivyo. Mimi siamini kama tatizo Mangungu.
Chombo ambacho Simba Sports kinatumika kufanya maamuzi ya kwao ni bodi pamoja na wajumbe waliokuwepo. Unadhani kuna mgawanyiko au kuna mambo yanapitishwa wajumbe hawaridhishwi?
Amna, sijawahi kusikia kitu kama hicho. Vyote vinapitishwa wakiwa wanajua. Lakini kwa hisia zangu, kwa uzoefu wangu kwenye mpira hii ya Tanzania, haya yanayotokea, yanayozungumzwa huku nje ni yale ambayo yanaanzishwa au yanatokea sehemu ya ndani, yanaletwa nje, yanazungumzwa ili kutengeneza mtafaruku. Kama unakumbuka, kama watu wanakumbukumbu, mwekezaji siku moja aliwahi kulalamika eti mtoto wake amezuiwa hakuingia kwenye Simba Day, na analalamikia kwamba wana Simba wanawalalamikia Mangungu na Try Again wamemnyima mwanangu kadi. Inaingia akilini kwanza, mwekezaji ambaye amemchagua Try Again analalamika kwamba mwanawe kupewa kadi, lakini kumbe mwanawe kaja pale kavaa kaptula. Kitu cha kawaida kwamba protocol ya kuingia VVIP hauwezi kuvaa kaptula, hauwezi kuvaa ndala, sio? Lakini protocol imeongezeka, yupo na rais wa nchi, mwanao wewe ana kaptula aje pale. Basi haya si mambo ambayo mngewazungumza ndani tu, si ndio? Lakini amezuiwa vipi? Ametoka VVIP amewekwa VIPA. Unaenda mtandaoni kwenda kuwaambia wananchi, maana yake unawatengenezea viongozi wenzio shoti, si ndio? Kwamba waonekana wao hawana maana, mwekezaji bwana na mtoto wake anazuiwa, yeye ndo anayetoa hela, something which is very wrong, sio? Kwa hiyo mimi naamini kuna na hata haya yanayosemwa sasa yanatoka humo humo ndani yanakuja nje, na watu wanatumika wakiwa wanajua au hawajui, lakini wanaendelea tu. Simba wenyewe ndio wameifikisha klabu yao hapa, na leo bila kujua wanataka kuingia kwenye mgogoro zaidi, wanapigana shoti bila sababu yoyote.
Unadhani wale ambao wanaaminika au walioitangaza kama wenyewe ni wazee wa Simba ni mawazo yao au kuna watu nyuma yake kwa mtazamo wako?
Kwanza sikuona mzee, ndio sababu nataka kuamini kwamba wale, yani sawa sawa unavyomuona kobe juu ya mti. Ukimwona kobe juu ya mti kapandishwa, kobe hapandi mti shehe.
Jemedari, kama unapata nafasi ya kumshauri Try Again na Mohamed Dewji sasa hivi kukutana naye, ni nini kifanyike kuinusuru Simba na sekeseke la mivutano?
Zitolewe pesa, sawa, ufanyike. Unajua usajili ni gambling, ni kamari kwenye usajili. You either win or lose, si ndio? Ukipatia ndo sawa, leo muhindi kapigwa. Ukikosea unapigwa kila siku wewe, si ndio? Kwa hiyo kwenye usajili mnafanya usajili, mnaona hapa tumekosea, hapa tumepigwa, hapa tumepigwa. Mwezi wa dirisha dogo linakuja, stay humble, fanyeni scouting. Mlitangaza mpaka na mascout. Saa hizi Simba badala ya kuingia kwenye migogoro hii, nadhani walikuwa wanapaswa kuwa wameidentify mchezaji yule na yule na yule na yule, dirisha dogo watakuja, mnakaa mnatoka na statement as a club kwamba jamani, sorry, tumefungwa pamoja na tukishinda tunashindwa pamoja, si ndio? Wale unaowasema wewe ni wazee wa club walikuwa wapi wakati Simba wanamfunga mtu gol 7 hapa, wanaweka record Horoya? Simba hiyo umefunga Yanga mabao mawili, mbona mimi sikuona press imeitwa kuwasifia wachezaji? Si ndo wazee hao? Au wazee wanaonekana kwenye matatizo peke yake? Simba ikishinda ikifanya vizuri kucheza quarter final, mbona wazee wa kutoka wakasema jamani, si ndo wazee, klabu hii imefanya vizuri na tukupongezeni, mmeshinda gol 7, mmeweka record. Mbona hatukuona wazee? Yanga wamechukua tundu mbili hapa bila na Kibu Denis na Inonga, si ndio? Hawakuita. Wakifungwa ndo shida, si ndio?
Somebody anaweza kutoka akasema, oh, Mangungu alisema atawafunga Yanga mwaka huko mechi 4 kashinda 2 kafungwa 1 sare 1. Tangu yupo miaka yote mitatu mechi 8 sare 2, ameshinda 3 ametoka sare, ameshinda 3 amefungwa 3 sare 2.
Jemedari, naamini ulipata nafasi ya kuitazama mechi ya Simba na Yanga iliyopita. Kwa mtazamo wako, Simba alifungwa kwa sababu ya uwanjani au alifungwa kwa sababu ya matatizo ya nje ya uwanja yanayosema?
Vyote viwili. Mpira wetu si unachezwa nje na ndani. Na ndio maana umemsikia Simbachawene akizungumza, Mwana FA akizungumza kwamba kuna rushwa kwenye mpira wetu. That is open. Ndio maana unakuta watu wanafungiwa kwenye mpira wetu kwa rushwa. Kuna viongozi, kuna wachezaji wamewahi kusema kwamba tujaribu kurubuniwa. Kwa hiyo mpira huko nje na ndio maana Simba walipofungwa kuna hayo maneno unayasikia huko mtandaoni kwamba bana
Sababu ndio maisha yetu.
ndio maisha yetu. Kwa hiyo wenyewe pia wanafikiria, ai bana tumezidiwa hapa tu au tumezidiwa na huko. Ndio mpira wetu ulivyo.